Imekuwaje kama nilishamtambikia nikajua yuko salama na yamekuwa haya?
Itakuwa hata wale walioko porini na wenyewe watakuwa wameshakufa.
Inawezekana kweli.
Amini hivyo. Kama mlishakwisha watambikia wote afu na imekuwa hivyo, hata kule ni hivyo hivyo.
Mganga, yule kijana mbona tulimtambikia na tulipata taratibu kama ulivyotuelekeza? Imekuwaje tena mbona tumekuta amekufa?
Hata mimi sielewi. Nahisi mizimu ya msitu ilimpenda ikamtoa kama sadaka.
Tunapata wasiwasi na hata wengine wale waliokuwa porini watakuwa salama kweli?
Usijali, wale waliotangulia porini watakuwa salama kabisa.
Malikia, nimekuomba uje hapa pembeni ili nikwambie kuhusu wale vijana walioko porini. Wale vijana warudi kijijini, Malikia. Vijana wale wana umuhimu hapa kijijini, hasa yule kijana mgeni. Kijana yule arudi kijijini. Nimejaribu kuongea na chifu, hajaweza kunielewa kabisa. Ila na imani wewe utanielewa.
Mara nyingi sana naongea hilo neno kuhusu kijana yule hana hatia, hana makosa. Kuna nini kinachoendelea kati yao na yule kijana? Kwa sababu mimi sikuelewi kabisa. Tokea mwanzo maneno ni hayo hayo. Leo umekuta jambo lako lingine kwamba yule kijana arudi hana tatizo. Kuna kitu gani ambacho nakijua kuhusu yule kijana?
Huyu kijana ndo atakayekuwa kiongozi baada ya uongozi wenu. Na ndo maana mizimu ilikubali Mandao afe. Huyu kijana atakuwa kiongozi mzuri kwenye hichi kijiji. Na usichokijua Malikia, huyu kijana ndo MOSUNGATI.
MOSUNGATI? Unamaanisha yule kijana ni MOSUNGATI? Wewe ulijuaje haya?
Kuna mengi yametokea kabla ya ujio wako. Ila baada ya kijana kuja hapa kijijini, nitakwambia kila kitu Malikia.
Sawa, nimekuelewa. Nitashirikiana naye bega kwa bega mpaka ile jambo liwezekane. Tuko pamoja.
Sawa Malikia.
Mzee Makusanya, yule mama amekuja tena kuelezea habari za yule kijana na amesema kwamba yule kijana ndo anatakiwa awe chifu na mizimu imemchagua yule kijana ili awe chifu. Sasa itakuwaje? Mbona mimi na wasiwasi? Kwa sababu mtoto wangu nimeshamuua tayari. Unadhani sasa nitafanyaje katika hilo? Kwamba mizimu imeshamchagua yule kijana aje kuwa chifu, alafu mimi tayari nimeshamuua mtoto wangu na bado tuna swala la kumalizia chifu ili mimi nipate huo uchifu. Hivi unadhani kwamba mimi nitakuwa chifu kweli?
Kuhusu yule kijana kuwa chifu, hilo nalijua. Ila usijali. Najua wale watu pori watamuua kabla hajafika hapa kijijini. Na hata kama nataka mmoja hapa kijijini, mimi nitamuua kabla hajawa chifu, kwa sababu hawezi kutumia nguvu zake.
Hivyo basi inatakiwa muue chifu haraka iwezekanavyo.
Unachosema ni cha kweli? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi na wasiwasi, yaani sielewi. Maana sasa hivi tumaini langu limebaki kwako tu. Wewe ndio utakaye amua kunithibitishia. Sio kwamba tufanye kitu alafu baadaye kilete madhara kwamba namaliza mtoto wangu, namaliza mume wangu, alafu la maana hakuna.
Hilo usijali, uchifu utaupata, mimi nakuhakikishia.
Sawa, mimi nimekusikiliza wewe na ninakuamini wewe. Basi tutafanya kama tulivyopanga. Lazima hii kazi iliyobakia nimalizie.
Nimekuja kukuambia kwamba kijana wako hajafa, yuko hai, na nitahakikisha hatapotea tena kwenye mikono yangu, na ndio atakayekuwa kiongozi mkubwa kwenye hichi kijiji chetu, atakuwa Msungati. Nimekuja tu kukuambia hayo, mimi naenda.
Mosungati, huu ndo wakati wewe kurudi kijijini kwenda kufanya mambo ya kuleta. Maana wenzako kuja nao polini wote wameshakufa. Hata mimi nibidi nife, ila nimeokolewa na mizimu kutoka kijiji cha Buzungwa. Na vita yako wewe na watu pori imeshakwisha. Vita ulobaki nayo ni wewe na uchifu. Pia kuhusu dawa ya binti chifu Haina shida tena, usihangaike nayo maana binti chifu ameshakufa. Inabidi urudi kijijini haraka sana. Mimi nakuja, kuna vitu namalizia.
Kijana, subiri kwanza. Naomba unifuate.
Nikufuate wapi? Na wewe ni nani?
Najua hauna mahali pa kuishi na una maswali mengi unajiuliza. Ukitaka kupata majibu ya maswali yako, naomba unifuate. Umewezaje kutoka kwenye ule msitu wa watu pori bila kuzurika?
Hata mimi sielewi. Yaani hata sijui nini kilitokea pale. Kwa sababu wale watu pori walikuwa mbele ya macho yangu na walikuwa wanaelekea kunidhuru. Ila sijui nini kilitokea. Ghafla walianguka pale chini na kufa. Na hali ya hewa ikabadilika mazingira yale. Nikaona tu wameanguka na wamefariki. Sasa mimi pia sielewi mpaka sasa hivi nini kilitokea pale.
Nilijua tu wewe ndo msungati.
Hilo jina lenu hilo. Huyo nani ngati sijui nani ngati sijui huyo. Jamani, mimi jina langu ni Pachakuti. Hata kule msituni kuna mtu pia alinitokea. Akanambia sijui amesaidiwa na mizimu, ilibidi afe sijui nini. Na hilo jina la Musunini hiyo ngati aliniita. Na unaweza ukakuta haya matatizo ambayo anikuta mimi ilibidi amkute huyo mtu wenu huyo. Lakini kwa vile mmenifananisha naye ndio maana anikuta mimi. Na niwaambie tu hapa ilipofikia sasa hivi inatosha. Naombeni mnirudishe mliponitoa, kwa sababu ilibaki tu kidogo nitoe uhai wangu kwa ajili ya huyo mkati wenu huyo. Mimi sio mnanilingati huyo. Mimi jina langu ni Pachakuti. Na mnavyoniita hivyo jina lenu mimi mnanichanganya, mimi sielewi mnajua.
Usijali, utaelewa tu taratibu.